Yes, mtazamaji, nataka nikujuze ishu moja hapa kwamba maisha hayako fair ila Mungu yuko fair. Kama unabisha, jaribu kutafsiri huu msemo. Na leo nataka nikujuze tabia za wasichana wa Kitanzania kulingana na makabila yao. Nitaanza na makabila kadhaa kwa siku hii ya leo, na kama una makabila mengine ambayo nataka tutazungumzie mbali na haya, basi usisite kutoa maoni yako hapo chini. Leo naanza na Wasukuma. Kabila la kwanza ni hawa, ni wasichana tuseme tu black beauty, yani mademu wana ngozi smooth ya kupendeza sana, lakini ni weusi kama mkaa, ila mimi nawapenda kitu kimoja. Msichana wa Kisukuma akikupenda amekupenda for real. Kuna wengine wanawatania kuwa ni mabwege, eti ni washamba. Wasichana wa ndani sana, yani Usukumani vijijini huwa ni wasichana hawapendi usafi. Yani hii ni vitu ambavyo vinazungumzwa kwamba hawapendi usafi. Sufuria ya kupikia chakula ndio anafulia nguo, na ndio hiyo hiyo anaweza kaogea, na pia kufulia hata nguo zao za ndani. Kwa hiyo hawa watu wakiwa wale watu wa ndani ndani kwao huko vijijini, ni watu ambao wao ustaarabu ni sifuri. Sijajua kwa makabila mengine, lakini kwa hawa watu nimeona hivi vitu. Lakini ukiangalia kwenye upande mwingine kwenye swala la figa lao, I say wana umbo zuri sana. Yani usiombe ukampata utasahau kwenu ni umbo na namba 8, yani lile aliloimba Daz Baba na Fid Q ni wazuri sana, sauti zao nyororo, wako vizuri sana na umbo lao, yani kiukweli ukiangalia wanasema zigo zigo wamejahari wa watu ni watu ni wasichana wa fulani hivi, ukimpata basi lazima utashukuru Mungu. Sasa tunaenda kabila lingine la pili, ambao ni Warangi. Hawa ni wasichana wengine yani wako vizuri sana, yani hawa ndio Mungu aliwapendelea sana kwa sura zenye uzuri, ni kama makwini fulani hivi, akawapa yani wasichana wameiva poa, rangi ya kishombe shombe, figa nzuri, lakini ni wafupi. Shida moja tu, wao ni washamba sana. Wamelegezwa kazi za baa, kazi za baa ndo kazi zao kubwa kwa watoto wa kike, na ni malaya sana hawa wanawake wa Kirangi, wanapenda sana ngono. Kwa kifupi, na ndo maana sijajua, ndo maana wanakaa humo kwenye baa sana. Lakini yani wao kuwa ukimtongoza kukwambia au kukujibu hapana, kwao ni tatizo sana, hawawezi. Yani wao ni asante twende. Ukitongoza na asante, anakupenda, twende tukamalize kazi. Na ushirikina wamejaliwa sana hawa watu, wanaroga sana. Lakini kuna kabila lingine ambalo ni la tatu kwa mtiririko wangu, ni kabila la tatu ambao ni Wabena. Wasichana wana sura middle body, wana sura middle body yao figa ni nzuri, lakini ngozi ni ngumu fulani hivi, sijui kutokana na baridi ambapo wanaishi huko Iringa, si Njombe, nafikiri ni kwa sababu ya baridi kali ilivyo. Lakini maana kwa hapa Tanzania unaambiwa sehemu ambayo inaongoza kwa baridi basi ni Iringa, huko Iringa huko Mafinga ndo sehemu ambayo imejaa sana baridi. Lakini ukiangalia na ukiangalia watu hawa pia ni wanapenda kuiga iga kama Wachina. Yaani nikisema Mchina namaanisha wao, yeye Mchina akiona kitu fulani kimekuwa kizuri basi atakitolea kopi. Sasa wana hawa watu ushamba nao ni asili yao. Asipofanya kazi za ndani kwake maisha ni bado, na naweza kusema elimu kwao ni ndogo, ndo maana wanapenda kufanya kazi za ndani. Na kingine hawa ni waoga kufanya maamuzi yao wenyewe. Basi hawa ni wasichana wa Kibena. Lakini tukiangalia kabila lingine hapa ambalo limekuwa konki sana ni wasichana wa Kichaga. Hawa ni wasichana wanajua maisha ni nini. Yani wasichana wa Kichaga wako na bidii sana kutafuta pesa, lakini shida ni wezi. Yani ukimuoa Mchaga jipange sana. Kuna story zilivuma sana hapo nyuma kuhusu Wachaga kwamba kuhusu wanawake wa Kichaga wanaua waume zao, japo si wote. Mara nyingi wanasema wa Machame ndo kazi yao, yani ya kuua waume zao. Yani ukioana naye mtatafuta maisha, mtatafuta pesa. Ukishaanza kufanikiwa pesa, mkianza kupata pesa, mwanamke anamuua mume wake ili yeye ndo amiliki hizo mali. Kuna mdada nilikuwa napiga naye story za maisha, mara akaropoka akasema sisi Wachaga hatujafundishwa kuloga ila tumefundishwa kuua.
Nilistuka sana kusikia maneno yale. Kwa upande wa sura wako vizuri sana, wamejaliwa vizuri sana, nini wazuri. Ukikutana na Mchaga amekaa au ukimwangalia tu ghafla kaona sura yake akia nane, unaweza ukachanganyikiwa ukasema da, huyu ndo mwenyewe. Ila kwenye swala lingine la body figure yao, da, unaweza ukakimbia. Yani haina shape, yani ni wachache sana Wachaga ambao wako vizuri shape, yani yao, yani wengi ni flat screen na pia ziko shapeless. Na pia hawa wasichana wakijaga wamejaa sana kwenye nyumba za wageni yani, na ukiangalia kazi zao wasichana wa Kichaga wamejaa sana kwenye nyumba za wageni, yani guest, na ndiko wanafanya sana kazi zao. Lakini pia hata baa kwenye shughuli nani, kwenye upande wa baa wanafanya kazi na hizo sehemu wakijitafutia pesa. Kwa hiyo hawa Wachaga ukikutana nao kwenye swala la shape, wewe sahau. Na ukimsifia Mchaga umependezwa na shape nzuri, una guu hilo, aisee, anaweza kaanguka kwa sababu ya miili yao hawa. Na tukiangalia kwenye upande mwingine wa Wanyakyusa, hawa ni wasichana wana tabia nzuri, yani mademu watulivu, but shida ni sura. Sura ni ya kawaida, si wazuri sana na si wabaya sana, yani wapo wapo tu. Body figure yao iko poa, ni watu wachapa kazi sana. Wasichana wa Kinyakyusa ni jeuri sana sana, huwezi kuwakuta wanafanya kazi za ndani Asia. Na pia wasichana wa Kinyakyusa ukifanya naye kazi kama haimlipi anakuambia kwetu sijaua, anarudi kwao. Hiyo ndo jeuri yao. Yani hataki kutumikishwa kizembezembe, ila ni wakalimu sana sana. Shida yao kubwa nyingine ni malaya. Wakikutana na mwanaume malaya analipiza. Kwa kifupi, wana visasi. Ukiwazingua naye anakuzingua, ukimpiga anakwambia poa, mimi kwetu sijaua, narudi nyumbani. Lakini pia ukitoka nje, kama ni mwanaume uko naye, ukitoka nje labda ukichepuka mchepuko, na anakuambia anachepuka. Kwa hiyo ndivyo walivyo. Kwa hiyo ukitaka kuoa mwanamke wa Kinyakyusa jipange ndugu yangu. Lakini pia kuna kabila lingine ambalo ni Wazaramo. Tunajua nyinyi, tunajua kabisa Wazaramo wako vizuri sana kwenye kupika, wanapika vyakula vizuri sana. Watoto wazuri wameiva, lakini matusi kwao ni kama kawaida, yani yanashinda kichwani mwao na uvivu. Yani msichana ameiva lakini akikutusi unafiri tu kuwa tu kumlima makofi. Kazi yao kubwa kupaka rangi kucha, kujipamba, yani kujipodoa podoa tu, na ni wasichana wa vigodoro sana, wao wanaita shughuli. Yani kwa leo kuna shughuli kwa mama fulani, wao hawanaga future ya kujua ya kuwa matajiri. Wakipata pesa ya kula basi kazi imeisha na maisha yanaendelea. Masuala ya utajiri wanamwachia Mchaga huko. Na tukiangalia kabila lingine hapa ambalo ni kabila la Wazigua. Wazigua wanapatikana maeneo ya Tanga. Wazigua wanapatikana maeneo ya Tanga, lakini pia Wazaramo wanapatikana Pwani, Wanyakyusa wanapatikana Mbeya, pia hata Wachaga wanapatikana huko mkoani Kilimanjaro, yani huko Moshi. Lakini pia Wabena wapo Iringa au Njombe kama sikosei. Warangi wako huko Dodoma, huko Dodoma Kondoa, na Wasukuma wapo huko Mwanza. Wa Mwanza wapo Wasukuma, lakini pia hata Shinyanga Wasukuma wapo. Lakini ukiangalia Wazigua wanaopatikana upande wa Tanga ni wasichana wazuri sana kama mtoto wa Kagame, yani namaanisha hivi, yani ni wazuri kama Wanyarwanda vile. Figa wapoa, lakini shida ni kimbelembele na makelele. Sijui ni nani aliwafunza kulia kisanii kwenye misiba. Pia wana hasira za kishenzi na utoto mwingi na kujiona eti wanajua, kumbe hewa tuna hawajui kitu. Na hawa Wazigua ni wasafi sana kwenye suala la mapenzi, yani wako poa sana kwa kitandani, yani kwa kitanda, yani kwa bedi pale, yani unaweza ukasahau kwenu kisa utundu wa chumbani, maana wanasema ndoa ni pepo ndogo. Kwa hiyo ukipata mtoto wa Kizigua, jua umepata pepo ndogo kwa utundu wa kwenye 6 kwa 6. Kwenye upande wa kufanya kazi ni wavivu asikwambie mtu, na utafutaji wao Hiyo ni ndoto. Wakipata pesa ya kula basi utajiri wamwachia Mchaga. Kama una maoni au lolote, basi toa maoni kupitia sehemu ya comment, subscribe, share video kama umeipenda, na niambie unataka tuongelee kabila gani tena. Asante sana kwa kutazama video hii. Pia usisite kutazama video zingine zilizowekwa kwenye channel hii. Ulikuwa na mimi Amsadati, tukutane tena kipindi kijacho, na nakukumbusha tu kwamba maisha hayako fair, ila Mungu yuko fair. Kama unabisha, jaribu kutafsiri huu msemo. Bye bye.